Leta maji wewe. Lecho, Lecho, Lecho.
Huyu basi.
Wawili.
Ah.
Lecho.
Huyu.
Nini huyu?
Lecho. Lecho. Basi hajazima kweli basi.
Hata wakazimia tu, maana joto bado lipo.
Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule, ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa.
Ah, mwanzo kama Lecho.
Leo umevunjika guu, si ulipenda kulamiwa.
Nini? Lecho. Lecho.
Majuto ni mjukuu.
Shida nini? Ha?
Lecho, tuambie shida nini?
Una nini? Eh?
Shida nini Lecho, tuambie.
Pole pole.
Ah.
Pole.
Kaka singemlaza kidogo.
Lecho nini?
Mimi nisamehe kaka zangu
Una nini?
kwa kile kitu nilichoenda kukifanya.
Umefanya nini? Umefanya nini Lecho? Tuambie. Tuambie mdogo wetu, tuambie, umefanya nini? Tuambie tu. Kuwa na amani, tuambie.
Mimi nilienda kupima nikakuta nina ujauzito.
Eh?
Ujauzito?
Ujauzito wa nani? Na baada ya hapo ikawaje? Sema sema, ongea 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 ongea, usijali, ongea ongea. Ujauzito ikawaje sasa Lecho? Usiache mbona tuchanganya.
Baada ya hapo nilienda kumwambia mwenye ujauzito, lakini alikataa na akaniambia yeye hawezi akawa na mimi tena, naweza akanikubali na ujauzito wangu.
Kwa hiyo ndio kaamua kunywa sumu au? Sasa mbona unataka kufa?
Kitu mimi nilichoenda nilichokifanya, nilivyoona hivyo mimi nikaona bora nitoe mimba.
Eh? Unatoa mimba?
Lecho, kiumbe hiki kimewakosea nini?
Mbona unapenda? Hebu inuka ukae vizuri kwanza.
Wewe mimba?
Kwa hiyo uliamua kutoa mimba. Ikawaje?
Tuambie mdogo wetu, ikawaje?
Ikawaje?
Ndo baada ya hapo tumbo likaanza kuniuma sana.
Kwa hiyo umetumia miti shamba, si ndio? Lecho. Hauoni jinsi gani ilivyo hatari, unahatarisha maisha yako kwa sababu ya vitu vya kipumbavu.
Kabisa. Sasa laiti nisingetokea hapa, wewe ulikuwa hatuko na wewe tena. Lecho,
Kwa hiyo ukataka kuua kiumbe ambacho hakina hatia, si ndio?
Sasa kaka, mimi ningefanyaje? Ningekuja kuambia nyewe mngenielewa na nyewe mlivyo wakali.
Unajua ni jinsi gani ilivyo dhambi kubwa kabisa, dhambi kubwa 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 kuua kiumbe ambacho hakina hatia.
hatia.
Serikali kila siku inakataza mambo ya kutoa mimba, unadiriki kutoa mimba we na uko mwenyewe nyumbani. Lecho, hivi mwenzetu unafikiria kutumia nini? Wewe akili imo kweli?
Mimi tu mnisamehe kakaangu.
Samehe, tumekusamehe. Nikuulize swali, male mama angekutoa wewe ungekuwepo? Sasa kwa nini uue kiumbe ambacho hakina hatia? Aya, na huyo mpuuzi mwenye mimba ni nani?
Ni nani? Sema ni nani?
Ni ajili.
G ndo nani?
G ndo nani?
Good luck.
Wa wapi? Wewe unamjua?
Wapi kaka? Simfahamu hata.
Wa wapi?
Sasa namfahamu, nilikutana naye siku ile alafu kaniambia nikaukana.
Namkumbuka yule brother.
Unamkumbuka eh?
Namkumbuka yule.
Kwa hiyo umeona unatembea na masharobaro, vijana wajinga wajinga wavaa vikaptula. Leo kakupa mimba kakutelekeza, unataka kufa.
Nilimwambia mimi huyu. Kaniona mimi.
Unaambiwa umesimamisha masikio hivi kama swala. Unataka kufa wewe na mwanao aliyoko tumboni. Akili unayo kweli wewe?
Kwa nini Lecho?
Sikio la kufa hili.
Ah, alisikii dawa.
Hili.
Alisikii dawa.
Haya, nyanyuka twende hospitali. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nyanyuka twende hospitali. Na hii haijaishia hapa. Hivi unaelewa wewe?
Nakuelewa kaka.
Twende kwanza hospitali akapate matibabu.
Kabisa. Nyanyuka twende.
Alafu tukimaliza tutakuja tuzungumze na utanipeleka kwa hiyo good luck, sijui good luck, sijui ma good luck ni ndo majini gani hayo.
Lazima. Yaani mbona atatueleza tu huyo?
Pumbavu.
Vijana wa ajabu ajabu, unatembea na vijana wa ajabu, angalia matokeo yake sasa hapa.
Mwanamke mzuri unaua mtoto, una akili wewe? Wenzio wanatafuta watoto, unamtoa mtoto jinga jinga tu. Twende huko. Msogezee mwandala yake hapo. Ana pressure wewe. Roho juu juu kama tunakula tambi kwa sababu ya ujinga wako.
Tushampoteza mama, wewe umebaki kama mama yetu bado tena.
Pumbavu.
Yaani kwa kweli Lecho.
Sasa unalia nini?
Eh?
Bebe nyimbo hiyo, twende huko. Ni bebe, ni bebe. Wewe. Na leo nadhani wote majibu ya hospitali kila mtu anayajua. Unajua wanasema asiyesikia la mkuu huwa anavunjika guu. Na hii imetokea mdogo wangu. Unaweza ukahisi watu hawakupendi, wanakuchukia, wanafanyaje, lakini kumbe watu wanapambania kesho yako. Mtu akikukataza kitu sio kwa ubaya, lakini wewe uliyachukulia kama masimango, manyanyaso, ukafia tu kuongea maneno makali. Kaka akikwambia kitu unakuwa mkali, mimi nikueleza kitu unakuwa mkali. Na kama una kumbukumbu nzuri, ushaimba kumjibu mama, kwa sababu hizi tabia zako za ulimbukeni, yani ukuaji ambao hauna sababu za msingi. Matokeo yake ni haya. Wewe ndio dada yetu pekee ambaye tunakutegemea. Huwezi tena kupata mtoto kwa sababu ya vitu vya ajabu. Uko bize na wanaume ambao ni washenzi tu, masharobaro. Leo hii amekupa ujauzito, hakutaki na hataki hata kukusikia. Hata Wili alivyoenda kuongea na yule mtoto, maneno yalikuwa ni ya shombo mengi, mpaka Wili kidogo ampige, ni kwa sababu tu nilimzuia. Lakini kwa sababu ni masharobaro. Unachizika na vitu gani sijui. Sijui ni zile simu za macho matatu wanazotumia ndio zinawachanganya. Leo hii hatuwezi kupata wajomba tena, sababu tu wewe sasa hivi kutokana na yale madawa ya ovyo ovyo uliyotumia sijui ya bibi nani, umeharibu mpaka kizazi. Madhara yake ndio haya. Na hii sio kwako tu, mabinti wengi wanafanya huu upuuzi. Njia zisizo sahihi mnatumia kwa ajili ya kutolea mimba ambazo mmezikamata katika mazingira ambayo sio mazuri, hatima yake ndio hii. Wewe huwezi tena kupata mtoto, huo ndio ukweli. Serious. Hii ni adhabu tu kutoka kwa Mungu. Sababu hiki unachokifanya, ulichokuwa unakifanya hakimpendezi Mungu hata theluthi moja. Mungu anakupa zawadi ya mtoto, unaamua kwenda kumtoa. Ni akili hizo kweli? Kwa kweli mimi nachoka, nachoka, nachoka na nachoka tu sana yani. Willy,
Naam.
ongea na mdogo wako kweli mimi nimechoka.
I say mimi niseme tu kimsingi Lecho umetuumiza sana na ni kitu ambacho kimetugusa mioyo yetu sana sana kama kaka zako. Ukiangalia wewe ndo kama mama yetu uliko umebaki, Mdogo, ni dada, ni mama, ni mdogo wetu wa mwisho. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua sana ni tabia ambazo ulizokuwa nazo.
Lakini najua nimefanya makosa na nimegundua makosa yangu. Naombeni mnisamehe kwa nilichokifanya. Mimi nawapenda tu.
Sawa mdogo wetu, sisi nasi tunakupenda pia, usijihisi mnyonge, yameshamwagika, tuko pamoja. Wewe ndo mama yetu, hatuwezi kukutupa. Kikubwa umekiri, umekubali, nasi tumekusamehe. Binafsi mimi nimekusamehe, labda kaka John.
Mimi nimeshamsamehe mdogo wangu muda mrefu sana hata kabla hajatokea hili, kwa sababu ni mdogo wangu na watu kwa sehemu yote.
Sawa.
Kwa hiyo tumeshakusamehe, ndio maana uliendelea kuwepo hapa kwetu, japo ulikuwa sisi tunakupenda sana. Na naamini Mungu pia. Sawa.
Kila ulichofanya uliona ni sawa,
Lecho mwanangu, ujue kwamba mimi ni mama yako niliyokuzaa, ulikaa tumboni mwangu miezi 9. Unalielewa hilo?
Ndiyo mama, nalifahamu.
Na mimi ndio niliyetangulia kuliona jua, si unanielewa?
Ndiyo.
Sasa mwanangu, leo nataka nikwambie ukweli wangu. Tabia ulioianzisha, yani sijaipenda kabisa, na sijawahi kupata mtoto mwenye tabia kama wewe. Kwa nini utese moyo wangu? Na kwa nini uumize moyo wangu wakati wewe ni mtoto mdogo sana? Na iko siku utanikumbuka mimi nitakapokuwa nimefumba macho. Tabia ulioianzisha mimi sijaipenda kabisa. Naumia, unanitesa. Kwa nini unisikilize mimi mama yako?
Yaani mama, mimi nikajua umeniita hapo, unataka kuniambia kitu cha maana. Kumbe unataka kuniambia maneno yako. Hivi mama, kipindi unakuwa umekuwa binti, kuna mtu alikuwa anakusumbua? Eh? Kuna mtu alikuwa anakusumbua?
Hivi Lecho, hivi kweli ni wewe Lecho wangu au Lecho mwingine? Lecho wewe ndo wa kunijibu hivyo mimi? Kweli umefikia hatua hiyo? Yaani unafikia hatua ya kunipanda kichwani kwa dakika hii, kwa umri huu. Lecho, nataka nikwambie kitu mwanangu. Nakuhurumia sana.
Nikwambia kitu mama, muda wako ushaisha. Acha sisi watoto wazuri, wewe sana na kushukuru umenizaa na ukanibariki. Mimi umenizaa mtoto mzuri, acha niendelee kula raha.
Lecho, mtoto mzuri. Mtoto mzuri utakuwa mtoto mzuri utakapokuwa na tabia nzuri. Lecho, na uzuri wako huo, kama utakuwa na tabia mbaya, Lecho, haya machozi unayoyaona, haya machozi, iko siku utalia unasaga meno, utanikumbuka kwamba mama yangu alikuwa ananiambia nini, na sasa hivi ni ukweli. Lecho, utanikumbuka. Sasa kama ni mtoto mzuri basi sawa, na kama mimi mama yako, na kama mimi ni mama yako ulikaa tumboni mwangu miezi 9, utakuja nikumbuka. Nakwambia kabisa. Haya, kaa na mtoto wako uzuri.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga hapo. Mama, we muda wako ushaisha. Kaa kwa kutulia, si tuponde raha.
kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa. Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa. Leo umevunjika guu, si ulipenda kulamiwa. Majuto ni mjukuu, sio kutaka kuambiwa. Eti we matawi ya juu, sasa umekimbiwa. Hukusikia la madhini wala la mnadi swala yamekufika. Juu hukushuka chini, hukutuliza papara, wanakucheka. Hukusikia la madhini wala la mnadi swala Yamekufika juu hukushuka chini, hukutuliza papara, wanakucheka. Ushauri ukutaka ya wakubwa ukusikia, umepata ulichotaka, unajutia. Yeah. Oh. Ah. Ah. Kila ulichofanya uliona ni sawa, ila uzuri kuendana na tabia yako. Hukutulia uliota mabawa, kuruka huku na kule, ulipenda mfuko. Hukusikia la mkuu, utadhani ulichanjiwa.